Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries, na leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili. Kipindi kilichoko hewani ni Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Tumeanza kuchambua wazo wiki hii ambalo linasema uchumi ni swala la kiroho zaidi kuliko lilivyo la kimwili, na tayari kwa siku tatu zilizopita za wiki hii nimeshakupa mambo kadha ya kukuonyesha hili jambo. Mstari inayotuongoza Isaya sura ya 55 mstari ule wa kwanza hadi wa tatu ndiyo mistari inayotuongoza. Biblia inasema haya, kila aliye na kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni. Kwambia lugha haijakaa vizuri kidogo, kwa sababu anaongea kununua lakini bila fedha. Kununua ni lugha ya sokoni, fedha ni lugha ya sokoni. Kitendo kinachoongelewa ni kinyume na lugha ya sokoni, sababu ili uwe na mabadilishano, na kama tafsiri ya neno fedha ilivyo ni medium of exchange, ni measure of monetary value. Fedha ni kipimo cha thamani ya fedha, thamani ya vitu ulivyo navyo, ni measure, ni monetary value method. Hapa anatuambia kinyume kidogo na hii kanuni, na anaendelea kutuambia hivyo, anasema njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani, monetary value, bila thamani, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho ambacho si chakula na mapato. Mapato pia ni neno la sokoni la biashara yenu kwa kitu kisichoshibisha. Alafu anatoa maelekezo ambayo yanafuata kule, na nimesha kusemesha mambo kadha hapa kutokana na hii mistari. Lakini jambo ambalo nikusemesha jana ni kwamba Mungu ameweka vitu vitatu vikubwa ndani yako ambavyo vinaleta nguvu ya kuamua kupata mahitaji yako kiroho kuliko unavyovitazama kimwili. Ukivitazama hivyo vitakusaidia kupata mahitaji yako kimwili kutoka rohoni. Na jambo la kwanza jana nikwambia ni uwezo, unlimited potential, potential ambayo Mungu ameweka ndani yako, ability, uwezo wa kupata hivi vitu ambao hauna ukomo. Ndio maana anasema bila fedha, bila thamani, bila kutumia mapato. Njooni mnunue maziwa, chukueni chakula mnywe. Hivi vitu unachukua sokoni kama vile mtu mwingine ambavyo angelipa fedha achukue. Nikwambie ingekuwa ni lugha ya kanisani angesema njooni muombe, njooni msaidiwe. Lakini hawa hawaendi kusaidiwa, wanaenda sokoni na wanachukua, wanakula, wanakunywa maziwa, wanakula chakula bila fedha. Unlimited ability, uwezo ambao hauna mipaka. Mungu ameweka hicho kitu ndani yako na hicho ni fedha. Kule mbele nitakwambia maeneo 8 fedha imejificha kadri mwaka unavyosogea. Nitakuwa nazungumza vitu vingi vya namna hii, lakini nikwambia jambo la pili, Mungu ameweka ndani yako unlimited environment, mazingira ambayo hayana mipaka. Ni kweli ni sokoni, na wewe labda si mtu wa sokoni, lakini bado unaweza kwenda sokoni ukapata hivi vitu pasipokuwa na fedha, pasipokuwa na thamani, bila kutumia mapato yako. Mazingira hayatakiwi kukuzuia kupata kitu unahitaji. Ni kweli ni sokoni, lakini wewe unaweza ukaenda na njia ya kanisani ambayo ni ya rohoni na ukapata hivi vitu. Ndivyo Biblia ambavyo inatufundisha. Lakini pia kitu kingine, thamani isiyo na ukomo au unlimited resources, thamani ambayo haina ukomo. Unaweza kupata vitu kwa utoshelevu unaotaka kwa nje au kinyume na mfumo wa dunia ambavyo unataka uende. Nani kusemesha jana, na leo nataka nipanue ile sentensi ambayo inasema bila thamani, bila fedha na bila thamani. Alafu kwa nini kutumia mapato yako? Ukisoma ile Isaya 55 mstari wa kwanza ule anasema nunueni, haya njooni majini, naye asiye na fedha na njooni nunueni mle. Alafu anaendelea kusema njooni nunueni divai na maziwa. Anasema bila thamani, bila fedha na bila thamani. Na pale anauliza kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato kwa kitu kisichoshibisha. Kwa hiyo hapa kuna mambo kadha ambayo nataka uone leo na ujifunze leo, kwamba kama Isaya anatufundisha na Biblia inatusemesha kwamba tunaweza tukanunua au tukaenda sokoni bila fedha, bila mapato, bila thamani na pasipo kutumia mapato yetu tukapata vitu tunavyohitaji. Kimsingi anatuzungumzisha mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo naliona, kama nilivyokuambia, neno lenyewe lililotumika ni nunueni. Bado hatumii neno ombeni. Anatumia neno nunueni bila. Kununua nilikwambia ni neno la sokoni, na ili ununue sharti kuwe na mabadilishano, exchange ya vitu au thamani, na ndivyo fedha ilivyo, kwa sababu unatakiwa kutumia fedha ili upewe unachohitaji sokoni. Na kwa sababu anasema nunueni, maana yake ukienda sokoni hautakiwi uombe.
au uende mikono mitupu. Unatakiwa uende na kitu ambacho utampa muuzaji na muuzaji akupe kitu ambacho unakihitaji. Ndio maana ametumia neno nunueni bila, maana yake lazima hayo mabadilishano yawepo. Lazima mabadilishano yawepo. Jambo la pili, hasemi tu nunueni bila fedha. Anasema na jambo la pili, na bila thamani. Bila thamani. Kwa hiyo sio tu ununue bila fedha, sio tu ununue bila kutumia mapato yako, lakini pia bila thamani. Kwa hiyo unaweza kaenda na fedha lakini ambayo haikidhi mahitaji yako, kama ambavyo nimekwisha kusema, ambayo pengine ungetakiwa upate vitu vya 2000 ukapewa vitu vya 10,000, ukapata lakini si kwa utoshelevu. Ukapata mahitaji yako, maji, ukapata chakula, ukapata maziwa, lakini sio kwa utoshelevu. Sasa hapa anasema nenda upate kwa utoshelevu, bila fedha na bila thamani. Bila thamani maana yake ni kiwango cha utoshelevu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo bado unaona pia hapa ni kwamba ili upate vitu kwa utoshelevu lazima kuwe na exchange, kuwe na mabadilishano ya vitu kwa kiwango unachohitaji. Mambo mawili makubwa. Maadamu amesema nunueni, bado kwa lugha ya sokoni sharti kuwe na mabadilishano. Kwa hiyo kama ukipata bila fedha, maana yake lazima wewe umempa mtu huyu kitu ili akupe bila fedha. Inaweza ikawa maneno kwamba umemridhisha, lakini lazima umpe kitu. Lakini pili, ili upate kitu cha utoshelevu, sharti uwe umetoa thamani inayolingana na ule utoshelevu. Thamani ambayo inalingana na utoshelevu. Kwa kama umetumia maneno, yawe ni maneno ya kumridhisha muuzaji kukupa kulingana na kitu unachohitaji. Maana unaweza ukaomba kitu cha 5,000 ukapewa cha 2,000 au cha 1,000, au ukahitaji kitu cha 10,000 akakupa kitu cha 7,000. Sasa kama unahitaji kitu cha 10,000 na ukapewa kitu cha 10,000 bila fedha, bila mapato, kwa thamani unayohitaji, maana yake lazima kuna kitu ambacho umempa muuzaji ambacho ni cha thamani sawa na kitu alichokupatia. Bila fedha, bila thamani, bila kutumia mapato, upate mahitaji yako kwa utoshelevu. Hii inatuambia uchumi ni swala la rohoni kuliko lilivyo la mwilini. Inatuambia kuna nguvu ambayo inaweza ikatumika ili ubadilishane na mtu aliyoko sokoni, japokuwa hauna fedha kama mfumo wa dunia unavyotaka, japokuwa hauna mapato kama mfumo wa dunia unavyotaka, kuna kitu ambacho sharti umpe. Lazima, imradi ni lugha ya sokoni, lazima kuwe na mabadilishano. Swali la msingi ni kwamba je, haya ni mabadilishano ya nini? Ni nini hawa watu walitoa sokoni kama sehemu ya mabadilishano, kama sehemu ya kununua, wakapewa vitu walivyohitaji, kwa sababu hawakupewa bure, walipewa kwa mabadilishano. Ndio maana waliambia sokoni, nunueni, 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 bila fedha, bila mapato, bila thamani. There was an exchange. Swali ni kwamba ni nguvu gani ambayo ilitumika au ni nini ambacho kilitumika kufanya haya mabadilishano wapate mahitaji yao? Kesho nitajibu hili swali. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Amen.